E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo mambo ni mengi kweli kweli. Ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi sana, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na Baba Levo. Huyu ni mtu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Baba Levo bwana ameweza kuzungumza kitu ambacho watu wengi sana wanamwamini, wamemwamini kupitia hiki ambacho amekizungumza, na inavyoonekana ni kwamba Zuchu hajajifungua. Sasa hapo ndipo ambapo watu wanachanganyikiwa kwamba Zuchu tayari ama bado. Diamond Platnumz anasema new heartbeats in the family, kwamba tayari mapigo ya moyo mapya kwenye familia. Lakini Baba Levo anasema Zuchu hajajifungua lakini anatarajia kujifungua hivi karibuni. Zuchu hajajifungua lakini anakaribia kujifungua hivi karibuni. Kwa hivyo yani mimi nasubiria kesho ndo nitaweza kupata uhakika kupitia kila ambacho alikisema Maimartha kuwa kesho Zuchu anatarajia kufanya baby shower. Kwa hivyo wacha nibaki hapa dilema, lakini kesho nitapata uhakika zaidi. Kama Zuchu atafanya baby shower basi atakuwa hajajifungua, lakini kama asipofanya huenda Zuchu akawa ameshajifungua, lakini ndio hivyo wanafanya kupoteza maboya, au sio? So Baba Levo anasema Zuchu anatarajia kujifungua hivi karibuni, na kwa mujibu wa Baba Levo ni kwamba Zuchu anatarajia kujifungua mtoto wa kike. Sasa unakataa utabisha wakati Baba Levo kila siku yuko na Diamond Platnumz wanaongea mambo mengi, au sio? Sasa Baba Levo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Zuchu, alafu anakuandika kwamba namsubiri kwa hamu dadangu, namsubiri kwa hamu dadangu. Manake ni nini? Manake ni kuwa Zuchu anatarajia kujifungua mtoto wa kiume ambaye sasa Baba Levo yeye anamuita dada yake. So unajua Baba Levo anajiita yeye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zuchu, au sio? Kwa hiyo atakaye kuja ni mtoto wa kike. Ndio maana Baba Levo anasema namsubiri kwa hamu dada yangu. Kwanza kabisa manake Zuchu hajajifungua. Baba Levo ndio maana anasema anamsubiri kwa hamu dada yake. Means kwamba Zuchu hajajifungua na anatarajia kujifungua mtoto wa kike. Anasema yeye ndo atakuja kumaliza hizi heka heka. Siku ifike tu jamani, ajifungue, ujifungue salama Zuchu. Siku ifike tu jamani, ujifungue salama Zuchu. Maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja amezungumza lake hapa kwa Baba Levo. Huyu anasema huyu friji lake aligandishi. Anasema kuwa tayari kashamwaga jinsia ya mtoto. Huyu anasema mapacha wa kike na wa kiume. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu anaenda kujifungua mapacha. Na hiyo watu wanaongea kutokana na kile ambacho alikiandika Diamond kwamba new heartbeats. Manake ni kuwa mapigo mawili ya moyo mapya yapo kwenye yameingia kwenye familia au yanaingia kwenye familia, new heartbeats. Manake watu wakasema kuwa inawezekana ni mapacha. So huyu hapa anasema ni mapacha wa kiume na wa kike. Huyu anasema kwamba we usiniambie. Huyu anasema kwa hiyo hata ultrasound huoni kama kijusi ni kimoja, hebu acha nilale mie. So huyu hapa anasema ukiangalia kwenye hiyo ultrasound yeye anasema kuwa kijusi anakiona kimoja. Huyu anasema kwamba hata sio wa kike. Huyu akaja akasema kuwa my thought, anasema I hope it is true. So huyu hapa yeye anasema pia inawezekana Zuchu akajifungua mapacha. Huyu anasema kwamba usitufanye wajinga wewe, koma kabisa, wakati inaonesha ni mtoto mmoja kwenye hiyo ultrasound. Huyu akaja akasema kuwa ile ultrasound imenichanganya nami nimeona kama wawili. So huyu hapa anasema kwenye ultrasound watu wame zoom wakaangalia, kila mmoja ametoka na jibu lake. Kuna wengine ambao wametoka kuwa ni watoto wawili, kuna mwingine ambaye ametoka mtoto mmoja. Huyu anasema kwamba dada yako kumbe ni wa kike, basi wamuite Mwajuma. Huyu anasema Mwajuma kaolewa. Nani? Sasa kwamba wai Mwajuma. Haya, new wajina in town. Huyu anasema basi sitaki jina langu. Huyu akaja akasema we kumbe huna akili. Haya. Huyu anasema kwamba Wambea tunashukuru kwa kutuchanganya. Wambea tunashukuru kwa kutuchanganya. Huyu anasema kuwa watoto ni mapacha.
So huyu hapa anasema kuwa watoto ni mapacha. Huyu anasema mimi mwenyewe nahisi hivyo, baby boy and a girl. Huyu anasema kashajifungua wiki iliyopita huko Zenji. Huyu anasema akajifungua mapacha. Huyu anasema kwamba ushachomoa betri mzee baba, ushasema jenda ya mtoto kabla yao, ila Baba Levo friji lako. Huyu anasema yaweza wakawa mapacha. Huyu anasema kwamba angesema Baba Levo anamjua anamsikia. Huyu anasema hata mimi nimewaza hivyo. Huyu anasema kwamba haligandishi kabisa, hafai kupewa siri huyu, kwa sababu kwamba hata Juma Lokole amesema na hamna asiyejua. Huyu anasema nimekaa pale utarudi kwenye hii comment kwa sababu kwamba ni dada yako au kaka yako. Huyu anasema kuwa anahisi ana mapacha. Huyu anasema jamani kweli. Huyu akaja akasema kwamba they looks like twins because Zuchu posted pink and blue hearts emoji. So yeah, watu hapa huyu hapa pia anasema kuwa inawezekana ikawa ni mapacha kwa Zuchu kaposti pink na blue hearts emoji. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema mashallah, basi kama ni mapacha itakuwa ni vizuri sana. Huyu anasema I thought though. Huyu anasema kwamba how about your ultrasound looks like twins. So huyu hapa anauliza kuwa vipi ukiangalia kwenye ultrasound ile, je, inaonekana kuwa ni mapacha? Huyu anasema kwamba kashajifungua bwana. Huyu anasema bado. Huyu anasema tayari Diamond Platnumz alimpelekea maua hospitali. Huyu anasema hiyo hospitali iko wapi? Huyu anasema Dar es Salaam kule Masaki karibu na Yacht Club. Huyu anasema kwamba asante. Huyu anasema kwamba una changanya mambo mwanetu, kwa sababu kwamba utakuwa mjinga ukifikiri bado wakati tayari ndio maana wametoa picha. Kwani swala anasema kwani swala limesha zamani, na kwa kukusaidia tu soma maandishi ya Bi Khadija Kopa yatakupa majibu. Duh.